Msemaji wa jamii wa Meru wanaoishi gatuzi la Isiolo Mwenda Thuranira ametoa tahadhari kwa watu wanaosema njama yao imekuwa ni kutumia jina la jamii hiyo kwa manufaa yao binafsi, akisema watakubali hulka hiyo kuendelea. Mwenda Thuranira anayemezea mate wadhifa wa Isiolo Kaskazini amedokeza kuwa maamuzi ya ni nani jamii hiyo itasimamisha wakati uchaguzi mkuu ujao utafanywa na wananchi wote, ila si watu wachache anaosema tabia yao imekuwa ni kujificha katika mahoteli na kujitawaza kama wale wameteuliwa kuongoza jamii hiyo.
Vipi? Mambo vipi?
Mambo fresh kweli nasikia. Leo niko na furaha tele kuwa na nyinyi, na leo sio siku ya kwanza kuwa hapa. Na kwa wale wageni, kwa majina naitwa Mwenda Thuranira, mjumbe mtarajiwa Isiolo North.
Siku ya leo ni siku muhimu sana. Wakati tunachangia wamama, watu wa kwaya, especially wengi ni wamama, na ningependa kuambia Happy Mother's Day. Happy Mother's Day. From me, nawapenda sana. Na of course nashukuru kwa support mnaendelea kunipa. Hiyo inanipatia nguvu ya kuendelea kuhudumia jamii na kufanya mambo ninayofanya hapa Isiolo. Na hii support yenu, wale walinipigia kura muda uliopita 2022, thank you so much. I don't take it for granted. Thank you. Na Father Morake, tumetoka mbali, ulinisaidia sana huko Kipsing. In fact, huko Oldonyiro, Kipsing was the highest ile tulipata huko Oldonyiro. Asante sana. Kwa hivyo hii kanisa ya Katoliki niko na uhusiano mrefu. Nadhani ile kanisa ya Katoliki sijaenda ni Cheseret peke yake, na next weekend niko huko. Kila inapofika miaka 5, mikutano inaanza. Na hii mikutano ikianza, ni mikutano ya watu ambao kazi yao ni kuuza jamii yetu. Na hii mikutano niko sure mnajua imeanza. Na tukiendelea mbele, hao watu ambayo wanajihusisha na kuuza hii jamii kwa watu wengine, sababu hawataki jamii ifaidike. Ukiangalia wale wa jamii yetu wamesimama hizi viti, kuna mtu alikuwa anaitwa Maingi, kuna mtu alikuwa anaitwa Karimba, kuna mtu alikuwa anaitwa Lucy, kuna mtu alikuwa anaitwa Mwenda Thuranira muda uliopita. Jamii yetu haijapata viti sababu ya hao brokers kwenda kuuza watu wetu. Mnataka kuendelea kuuzwa? Mnataka watu waketi chini kwa manufaa yao wauze jamii? Yeah? Hiyo maneno inapaswa ikome, na siku zinakuja mimi nitawataja hata majina. Watu wakiketi chini huko kwa mahoteli, kwa boardroom, wakimake boardroom decisions, wacha ikuwe ni decision ya title deed ya Kiwanjani zitatoka lini, mwangaza zitatoka lini, soko yetu itajengwa lini, wamama wetu waache kuuzia vitu kwa barabara, watoto wetu watapata kazi aje? Wakutane waongee hiyo maneno kuliko kuuza jamii. Hiyo ndio maneno itaweza kutusaidia. Na mimi vile jamii yangu ilinichagua kama msemaji, wakati unapofika wa uchaguzi mwaka ujao, nafanya a lot of consultation, nasikiza watu wengi, nasikiza viongozi wenzangu, ndio tuweze ku make decision jamii itasonga aje. Sababu mambo ya kutumiwa na watu, mambo ya kuuzwa kama jamii, hiyo imekoma, imefika mwisho. Na ningependa kuwapea warning wote, nawapea onyo, hiyo wakati imefikwa na wakati. Hakuna mahali watu watakuwa wanaketi kwa boardroom wanaamua jamii itaendaje, na ni kwa manufaa yao peke yao. Mnataka tuendelee hivyo? Mnataka tuendelee hivyo? Kwa hivyo ningependa kumwomba muweze kuchukua kura kwa wingi na muweze kujiandikisha, sababu bila numbers pia hatuwezi enda mahali. Na sisi kama mimi kama Mwenda Thuranira niko na uchungu ya jamii na ningependa kuona jamii yetu ya Wanaisiolo ikisonga mbele, na mimi niko na nyinyi, mkinisupport.
Mkinishika mkono na mimi sitawaangusha kama kijana wenu. Sawa? Si unajua hata kura watu wanaomba, na siku ya leo pia mimi naomba kura zenu tafadhali. Niwe mbunge wenu, niweze kumwakilisha huko, mambo inahusu mashamba, oh sorry, mambo inahusu shule, mambo inayohusu security. Si ng'ombe zetu zimekuwa zote zikaisha jameni? Tafadhali tunahitaji mtu wa kuchunga hii watu wetu. Thank you so much. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.